Bana bro, mambo vipi?
Bwana safi, naitwa Justin Joel Mwaktalima kutoka tawi bora la wekundu wa Temino mwanzo mwisho.
Unafahamika sana kwa maneno yako ya kukera.
Sisi kazi yetu ni kuwakera. Tumeshaanza kuwakera. Sasa tunawasubiri Azam FC Jumapili. Tunakula kipolo kile. Si tunatafuna vipolo. Pila biliani wameliona. Hao walijipanga, wamekesha kwenye uwanja sijui siku 4, wamekimbia mji, wamekwenda Kongo huko. We nyumba ya kwako mgeni anakuja unakimbia. Ndio maana tumewaadhibu. Hii ndio Simba na sisi waendelee kutusubiri. Tutaendelea kupambana nao hivyo hivyo. Tukila vipolo vyetu. Sisi sasa hivi tunafukuza mwizi kimya kimya. Hii ndio Simba. Tumewaonyesha watu wa Dodoma kwamba pila biliani ndio hilo. Yule ndio Bernard Morrison. BM3. Sasa sijui saizi tena mnakwenda FIFA au vipi?
Uko FIFA umekumbusha mbali sana.
Ndio.
Mambo ya Tambwe na nini, imeonekana ninyi Simba mnashangilia kuhusu Tambwe. Tambwe na Yanga, lakini Simba wanashangilia, na hapo umedokeza mambo ya FIFA.
Unajua usiku wa deni haukawii kucha.
Wadokeze kidogo.
Dawa ya deni ni kulipa. Tunachotaka walipe. Tena nilikuwa naomba FIFA wangewafungia, wangewashusha hata daraja kwa sababu ya ujeuri wao. Ila sasa wamekiona cha moto. Wajifunze. Si wamezoea kukata rufaa, sijui wanaenda kuikatia FIFA rufaa wapi. Yaani jamani, kweli aliyewapa jina la utopolo, kama unanisikia ulipo, nitafute, nina 100,000 ya kwako. Uliyetunga jina la utopolo na laki yako, nitafute popote ulipo. Hii ndio Simba bwana.
Okay, Dodoma FC hawakuwepo hapa mjini na walijipanga kabisa. Unaweza ukaona kwamba kipindi cha kwanza waliingia kwa tahadhari wakiheshimu Simba, na Simba imepata shida sana kupenya kufikia kuweza kupata hata lile goli, lakini goli limefungwa, hatimaye wakarejesha.
Ndio.
Ninyi kama Simba, unafikiri timu yako ilikuwa ni approach? Tunajua wewe sio kocha, lakini umekuwa na Simba, unafahamu sana Simba ina falsafa zake.
Unajua mwalimu tuliye naye ni kwanza na wiki ya pili, lakini balaa lake kubwa, akikaa miezi miwili, kuna mtu pale uwanja, pale nyumbani pale kwa mzee Mkapa marehemu, kuna mtu atakuja kupigwa goli 8, watasema tumenunua mechi. Manake viwanja hivi hapa vya kwetu vya mikoani hivi vinatusumbua, lakini tutakutana nao tu mjini. Sawa, akija mtu mjini utatujua tu, utaliona pila biliani. Lakini mimi naiomba Mungu, naomba wana Simba tuendelee kuiombea Simba, ila tukutane Kongo tarehe 13 na Jumapili ya
Tunapomalizia sasa, mechi inayofuata ni mnacheza na Azam FC, lakini baada ya Azam FC mtatakiwa kwenda DR Congo kucheza na AS Vita, lakini baada ya AS Vita mtakuja kucheza na Yanga kabla ya kucheza na Al Ahly.
na Azam ya Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ratiba kutoka kucheza na Yanga alafu mnakutana na Mwarabu, unafikiri ni iko favor kwa Simba?
Ndio. Yaani mimi naona tuko sawa kwa sababu ndio maana ya kucheza Champions League. Kama au Topolo mimi siwafikiria hata kwenye ratiba. Mimi kichwani kwangu nawafikiria AS Vita tu. Yaani hao Topolo siwafikirii kabisa. Kwa sababu nikitoka Kongo ndio nitakutana nao wale. Tena waombe. Trip hiyo wasitegemee kwamba kuna mtu anakwenda kufungwa goli 5. Hao wenyewe Vita nasikia wameukimbia mji wao. Wenyewe nyumbani kwao wanakimbia. Hii Simba nyingine. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wana Simba waendelee kuisupport. Tukutane Jumapili pale kwa Mzee Mkapa, tukitoka hapo tukutane DR Congo.
Neno la mwisho ambalo sijakuuliza, natamani wana Simba wafahamu na wapenda michezo.
Tukutane DR Congo. Ndio.
Una neno gani, ujumbe gani?
Mimi ujumbe wangu wa mwisho ni waombe tu wana Simba. Sasa hivi ndio tunautafuta ubingwa sasa. Kuna watu watakuja kuzimia wakati Simba amechukua ubingwa tena mara ya 4.
Ivana Fresh, tukushukuru sana.
Pamoja sana.
Asante sana.